Babu Owino, Babu Owino, Babu Owino, Ongili, Ongili, Ongili. Nimekuita mara ngapi ndugu yangu? Nimekuita mara ngapi ndugu yangu? Mambo ni matatu. Babu Owino, mambo ni matatu. Usikuwe muoga kama Raila Amolo Odinga. Number one, usikuwe muoga kama Raila Amolo Odinga. Babu Owino. Number two, usikuwe mgumu kama Raila Amolo Odinga. Usikuwe mgumu mgamu kama Raila Amolo Odinga. Number three, Babu Owino, usikue na misho hii ni mbaya sana. Usikue mtu akuogopa kuua. Babu Owino, Moro, Babu Owino nakuambia, ukitaka kukuwa leader, ukitaka kukuwa president, usikuwe muoga, usikuwe coward, usikuwe broker, usikuwe msaliti. Umenisikia? Usikuwe broker, usikuwe saliti, usikuwe coward. Babu Owino, usikuwe na hizo vitu. Hizo vitu Raila Amolo Odinga ako nazo. Yeye ni broker, yeye ni coward, yeye ni msaliti. Hizo vitu usikuwe nayo. Ya tatu, Babu Owino, ukitaka kuwa kiongozi, kuwa na pesa, kuwa muuaji, penda Mungu. Unanisikia Babu Owino? Nisikize taratibu. Ukitaka kuwa kiongozi ya hii nchi au unataka kuwa kiongozi pale popote, kuwa muuaji, penda Mungu, kuwa na pesa, utakuwa kiongozi. Lakini usikuwe coward. Watu wako ikuwe ni opportunity number one. Watu wako ikuwe ni opportunity number one. Kabila yako ikuwe opportunity number one. Afya yao ikuwe opportunity number one. Life yao ikuwe opportunity number one. Mali yao ikuwe opportunity number one. Business yao ikuwe opportunity number one. Babu Owino, nakuambia hizi vitu kwa sababu kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, maisha yetu kama Wajaka si opportunity number one kwake. Mali yetu kama Wajaka si opportunity number one kwake. Hey, kitu opportunity number one kwake ni kukua broker. Na mimi nasema, na tumempiga kura mara tano, na tumepiga mara tano, kila siku analia ameibiwa. Babu Owino, usikuwe wewe pia tukisapiga kura utakuja hapa kulia umeibiwa, utakuja kuiba hapa, utakuja kulia tena umeibiwa, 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 umeibiwa. Wao hujui kuiba, umepigwa, umepigwa, wao una mkono wa kupigana, eh? Babu Owino, ni wewe ndio naongea na wewe. Mzee amesema chapa yake, mzee mwaka yake imeenda na vitu amefanya nimeona. Wale ambao watapenda, watu watapiga, watakasirika, na ukweli lazima isemwe. Kitu ambao amepea Raila Amolo Odinga hajakuwa na kitu, hajapata hii kiti. Yeye ni broker, yeye ni muoga, yeye ni msaliti. Hawezi pata hiyo kitu kwa sababu gani? Hawezi leta broker kwa leadership. Leadership chukua au wacha. Leave or take. Hiyo ni leadership. Hakuna, huwezi pata two master kwa area moja. Lazima upate one master. Huwezi kuwa mabilionea kwa area moja, lazima ikuwe mmoja si bilionea, iko chini ya mwingine. Huwezi pata madrug dealer area moja, lazima mmoja ikuwe mdogo chini yake. Na huwezi kuwa president wawili kwa nchi moja, mmoja lazima ikuwe mdogo wake. Hiyo ndio kitu inasemekana. Hata wewe ukisoma kiti, niseme umesimama kiti yoyote, kiti ya MCA, kiti ya governor, kiti ya MP, kiti ya president, ukiona opponent yako anakupeleka hivi na kupeleka hivi, ukiona opponent yako kuna nguvu, kitu unafanyanga unakata mguu yake, kama sikii unakata mkono, kama sikii unakata kichwa, kama sikii unamtoa kabisa kwa barabara, ili upate nini? Upate power. Lakini mimi nakuambia Babu Owino, kwa na hizo vitu, ukikuwa na hizo vitu utapata governor Nairobi. Ukikuwa na hizo vitu utapata president ya Kenya. Kuwa muuaji, kuwa na pesa, penda Mungu, umepita. Opportunity number one, love your people. Number two, protect your people. Number three, protect business of your people. Nakuambia free of charge. Usikuwe kama mzee Raila Amolo Odinga. Mzee ni mpole, mzee ni coward, mzee ni broker, mzee ni saliti. Usikuwe kama yeye. Si naongea vibaya, kwa sababu pole ya mzee ndio maana tumefika mahali tuna madharauliwa hivi. Kwa sababu broker ya mzee ndio maana tumefika Tunakanyagwa hivi kwa sababu ya coward ya mzee. Ndio maana tumefika mahali sasa hii hatuna maendeleo area zetu. Babu Owino, kwanza fanya maendeleo kwa Nyanza. Factory zote ya sukari hamusha, factory zote ya pamba hamusha, factory zote ya samaki jenga,